CLEMTICH AI.
Yes, I wish your boy VD vidoboy.com babake na JJ. Bwana, nipo na mkali wao anaitwa Mr. Fulani, Mr. AI. Mzee baba, inakuwaje?
Kama kawaida.
Jamani mwingi.
Sana tu.
Ndugu yangu nawakimbiza sasa hivi kina Chino.
Ha, kawaida tu kaka.
Kawaida, hem tuambie kwamba hivi imekuwa kuwa vipi ndugu yangu unacheza kama AI au labda ule ni mchongo ule ambao namna gani vipi bwana blaza nisaidie kuniedit kama AI bwana nicheze hivi na au sio wewe yule?
Ah, yule ni mimi sema kuna teknolojia sasa hivi imekuwa kusema kweli. Kuna huyu mtu anamuita Fan Buffs yuko TikTok ana followers kama 900,000 hivi. Aliona video yangu then akaigeuza, yani yale wanageuza mazingira tu ila zile steps na kila kitu yani ndio hivyo wanageuza tu mazingira.
Hivi ile miguu ile inakuwa kwa namna hiyo wewe unacharanga kweli kweli mzee. Maana watu wanajaribu kila kitu wanakosea, watu wapo huko mbali Dodoma, Mwanza, wanajaribu sana kutaka kucheza kama wewe namna gani vipi? Tupe inakuwa kwa vipi au ni idea mwenyewe umepata bwana, sio nifanye hivi style ya kwangu peke yangu au imekuwa kwa vipi?
Ah, automatically. Ah, nakumbuka ilikuwa ni form 4 pale. Kuna steps za miguu alizicheza nani yule wanamuita Chubi, anapatikana TikTok. Sasa katika kuzijaribu watu wakasema mbona ziko vizuri, ziko vizuri, uko vizuri miguuni, then ndio hivyo nikaanza kujikita sana kwenye leg work. Kwa hiyo kujikita kwenye leg work kitu kikakubali. Ndio ikawa hivyo.
Okay. Kwa majina yako kamili ambayo ya kuzaliwa ni nani?
Ah, naitwa Clement Elias.
Kwa nini umejiita nani Costa Titch? Kama Costa Titch fulani hivi. Hem taja jina lako maana nashindwa kutamka.
Ah, Clementich.
Ni nani?
Clementich.
Kwa maana yake chanzo cha kujiita hivyo ni nini? Sababu ni nini?
Sababu kuu, kuna msanii yule wa South Africa aliyefariki dunia ya marehemu.
Costa Titch.
Ya. Alikuwa ni yani ananivutia yani alikuwa kama role model wangu yani upande wa mapiano yeye. Kwa hiyo katika kifo chake kile nikasema kwa nini nisichukue idea ya jina la mwisho ili ni replace hapo kwenye hiyo Clement nikatoa NT then nikaweka Teach.
Okay, wewe kidogo ni msomi eh?
Ya, mimi msomi.
Ambaye unasomea nini yani?
Mambo ya records.
Wengine hujasoma ndugu yangu, tufafanulie.
Mambo ya masijara haya.
Masijara, okay. Maanake ambao hawajui masijara ni kitu cha aina gani mfano?
Yaani wale watu wanaotunza kumbukumbu za serikali, labda kampuni fulani hivyo.
Kwa mwanangu hapo na nikwambia labda kituko chako cha zamani kabisa utotoni ambacho mamako alikukumbusha ulichokuwa ukikifanya unaweza ukakumbuka, si ndio?
Ah.
Ndio maana masijara hiyo. Au swali gumu hilo.
Hapana.
Okay, tuone kwenye kazi yako hivi mafanikio yako unaona vipi before kabla hujawa hapa sasa hivi unazungumziwa vipi? Yaani unazungumziwa vizuri sana, mafanikio yako sasa hivi unaonaje?
At least kidogo nimeanza kudevelop mdogo mdogo. Japokuwa bado sijafikia nao kutaka, lakini at least mambo yamechange at least. Sasa hivi naona mafanikio.
DM kama zote.
Nyingi sana.
Wasanii?
At least wapo hapo kidogo.
Labda mmoja hapo ambaye labda unachati sana afu anakupa au dancer mmoja hapo ambaye anakupa sana mdogo wangu pambana sana anakupa sana nani moyo fulani nani dancer gani? Hebu naomba mtaje.
Ah, kuna brother yangu Lanikida, kuna Squid Boy hapo, na kuna Kiss Piano ya.
Na kwa upande wa wasanii wanaoimba waimbaji?
Wasanii wanaoimba sijai tafutwa na msanii yoyote.
Lakini kwamba kwa wadada ambao wanataka hivi nyewe mpo kundi, mpo crew?
Ya, tupo kundi pale.
Kama watu wangapi?
Watu kama watano hivi.
Meneja yupo pale naye ana dance?
Eh, nani tuko naye.
Anaitwa meneja nani ba? Kametisha nini kang'aa pale micheni kama yote.
Huyu anaitwa Jay Kiza.
Naye ni dancer, si ndio?
Naye ni dancer.
Kwa maana yake hivi mfano mtu anataka labda ajiunge na nyie inakuwa kwa vipi?
Ah, akitaka kujiunga.
Wewe kwanza ndio kiongozi mwenyewe.
Ya, mimi ndio kiongozi.
Maana basi ndio maana kiongozi kajipendelea eh? Akitaka kujiunga.
Akitaka kujiunga yeye aje DM tu pale aandike maelekezo yake yote then nitamjoin kwenye group.
Ah, okay, sio mna sehemu maalum ambapo mnakutana mnacheza.
Ipo hiyo sehemu maalum.
Ambapo ni wapi, location wapi?
Kigamboni Feri pale.
Feri. So feri ni kubwa kwenye maji wewe useme ungeweza kuja kwenye maji pale wakafanya mazingira fulani.
Pale feri kuna sehemu anaita Shell anaita Oilcom ile. Ya.
Kama unaenda Longoni Beach.
Eh, kama Longoni huko. Ndio hapo sasa mitaa yetu hiyo.
Okay, before yani kitu ambacho kimekuja mtu wa kwanza kukwambia bwana ndugu yangu bwana umepostiwa na mtu fulani bwana wewe umeshageuka katuni bwana unacheza kama AI ni mtu gani ambaye unaweza au ukasema brother alinistua bwana?
Kuna mshikaji wangu sema yeye sijui kwa mkoa gani kwa sasa ila ndo aliyenishtua, alikuwa anaitwa Dawson. Ndo aliyenishtua bwana kuna AI hapa inaiga style zako, ya ndo huyo aliyenishtua.
Sasa mbona watu wanapenda wanasema wewe ndo unaiga?
Ah, hapana, AI haiwezi kubuni style yenyewe. Lazima icopy kutoka sehemu fulani then igenerate. Eh, hicho kitu ni lazima.
Okay. Kwa changamoto gani ambayo umeipitia ambayo da huwezi kuisahau kabisa Toka unaanza kudance mpaka sasa hivi, changamoto gani ambayo huwezi kuisahau?
Changamoto ambayo siwezi kuisahau kusema kweli, kwa upande wa kuta muda mwingine giza likiingia hivyo, kamera zetu hizi unaelewa Samsung nini, inakuwa kidogo inaharibu video inatoka na low quality, unakuta mtu ana comment tafuta kamera kali, hivyo ndio changamoto tunazopitia sisi madancers.
Ayopo kitu gani ambacho ungependa sana kusema ah, bwana mimi nahitaji support, ni support kitu fulani fulani. Unajua watu wanakutazama hapo. Kuna watu, kuna wasanii wakubwa ambao wanakufuatilia bila wewe kujua. Hivi unafahamu kwamba wasanii wanakufuatilia sana?
Nafahamu ndio.
Lakini DM bado.
DM bado.
Asilimia kubwa sana wasanii wa Tanzania na wanasupport. Na mtu huwezi kuonyesha yani huwezi kipaji chako huwezi kukificha ndani mpaka mwenyewe uonekane unafanya kitu gani. Inawezekana leo Diamond au labda Mbosso labda nani Harmonize labda Alikiba akaja DM atakupa hongera, lakini kwamba lazima uonyeshe kitu fulani kwamba kitu fulani unakifanya, au sio?
Ndio.
Kwamba kitu gani ambacho unahitaji wewe ambao unahitaji support kutoka kwa wakubwa?
Automatically mimi ninachotaka ni kazi tu yani. Ya mnipe kazi, mimi napiga kazi kila kitu.
Cost yako, gharama yako ipo vipi? Au ni maelezo ambayo yanatosheleza DM?
Hapo sasa nitaangalia na budget yako wewe, labda umeweka shilingi, kwa sababu lazima uweke budget kama ni msanii huyu unamhitaji, unaweka hii hapa kiasi fulani then tunaelewana.
Sisi ujue channel yetu ya Gevido TV tumedili sana kwenye mambo ya Singeli. Tuna support muziki wa Singeli. Na ishatokea siku moja umedance muziki wa Singeli?
Yeah, nisha dance muziki wa Singeli.
AI kucheza Singeli?
Sijaona.
Gevido TV Singeli mabegani.
Mawasiliano na jamaa ambaye anapost ushapata?
Mabegani.
Hapana, bado sijapata.
Usha kumDM?
KumDM bado.
Sasa kwa nini usimDM? Maana mashavu anaweza kupata nje afu mwisho siku akapitia kwake afu akampa shavu mtu mwingine.
Bado sijafikiria kumDM lakini bado sijafikia huko.
Na zile beats waga yeye mwenyewe ndo anaekea au ndo unaekea?
Mimi ndo anaweka bado.
Unaekea. Kwamba yeye anachukua na download afu zena anageuza AI.
Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho napenda sana kwa si madensa wenzako ambao wakubwa na wadogo? Au tuanze na wadogo?
Kikubwa tu ni ushirikiano yani tushirikiane maana naona Tanzania hapa hamna ushirikiano, maana kazi nyingi sana huwa nafanya kivyangu vyangu, yani niko alone sana. Sema at least niko na brother zangu la Nikida hapo kidogo na anatupa support nini hivyo.
Like, hivi ndio alichukua tuzo?
Yeah, ndio alichukua tuzo ya mwaka.
Tuzo ya ilikuwa wapi? Hebu tu confirm hivi kidogo, tutafsiri kidogo.
Hii tuzo ya ma content creators upande wa madancers ya mwaka jana hapo.
Wapi Tanzania?
Tanzania na Afrika nzima.
Kwa alibeba ushindi.
Ndio.
Hivi mliposikia bwana brother, hivi ili hali ilikuwa vipi? Mlikuwa mmeenda kama genge nzima au mpo nyumbani mnatizama YouTube au mtandaoni?
Yaani?
Yaani ilikuwa vipi ile hali mmesikia bwana kashinda mtu fulani, mlijisikiaje? Mlikuwa katika mazingira gani?
Mimi nilikuwa na scroll tu mtandaoni nikakutana na video ka post pale kashinda yani.
Ukajisikiaje binafsi?
Vizuri sana kwa sababu tuko naye pamoja pale.
Hivi yeye ni mwalimu wako wa kudance au ni mdau tu ambao mnasapotiana?
Ni mdau tunaosapotiana, pia ni mwalimu, yani vyote.
Dance idea yako yani tuseme ilitokea wapi dance kama kudance wewe kama wewe idea ilitokea wapi?
Idea yangu ilitokea, nakumbuka ilikuwa ni darasa la saba kwenye upande wa graduation, kuna ile kuperform.
Shule gani?
Green Star.
Ambayo ipo wapi?
Ipo Kahama Shinyanga huko.
Wewe mwanake ni mtu wa Kahama.
Ya, mtu wa Kahama.
Ambaye kabila yako inaitwaje Kahama?
Msukuma.
Msukuma Nyanda yani.
Ndio. Nilikuwa na perform pale. Sasa katika kuperform watu wakasema dogo unajua dogo na hivyo. Na mwalimu wangu pia akanipa support akasema hichi kitu kitakufikisha mbali. Kwa hiyo nikaanzia hapo. Kuanzia hapo nikajikita kwenye dancing.
Okay, unajiona hivi mfano role model wako wa upande wa kudensi Tanzania ni nani?
Upande wa kudance Tanzania wako wengi kusema kweli, kwa sababu
Mmoja first one kabisa.
Wa kwanza kabisa hapo tuseme ni mimi mwenyewe kwa sababu naikubali kazi yangu.
Sana ambaye unaweza ukasema huyu bwana nitamani sana siku moja nishindane naye, wekene bato. Unaonekana bato na nani hapo?
Kizpiano.
Kizpiano. Kwa upande ambaye msanii ambaye ana dance nani unaonekana bato hapo?
Kwa upande wa msanii anaye dance, anayeimba na kudance.
Mfano labda imetokea hapa Chino labda na yaani niseme kama Chino kama Chino, Chino kama Chino. Hivi anaweza kweli akakupita kwenye kudance kweli?
Kwa upande fulani sema kila dancers huwa unakuta huyu ana dance style fulani na anazipatia vizuri, kuna zingine hayuko vizuri. Kwa hiyo kila dance yani yuko na engo zake, kila mtu anaruka na engo zake. Unakuta Chino labda ni mapiano sana.
Mfano Chino sasa bana, Chino pale una kwenye kudance na kuweza kweli Chino?
Hapo sasa sina uhakika kwa sababu
Jinsi anavyo dance Chino, mbona unamfuatilia Chino?
Chino namfuatilia ndio.
Au DM zako hazijibu?
Sijai mDM.
Okay, sawa. Chino anakuweza kwa Chino. Anakaa kweli hapo?
Ah, Chino bado sijabattle naye ndio maana.
Lakini ikitokea utakubali kweli kupita?
Ah, hapana.
Ushaona labda challenge yako ameifanya, yani labda hizi leo unavyopinda pinda miguu anaweza kufanya Chino?
Anaweza.
Anaweza, yani dance alokamilika.
Ya Lego kuko vizuri yule.
Okay.
Ndio.
Lakini kama kuna style yote ambayo labda ishakupita labda ambayo wewe huwezi kucheza?
Ah, ipo.
Zote unazikanyaga?
Zote nazikanyaga.
I hope unatamani kuwa kama msanii gani ambaye wa nje wa mbali sana ukiachana Costa?
Ah, kuna msanii wanamuita, nimemsahau kidogo. Wanamuita Fields, yuko Nigeria huko. Ya, natamani kuwa kama yeye.
Kama yeye. Kwamba ikitokea labda msanii mkubwa wa Tanzania amekucheki, bwana, mimi nataka uwe dancer wangu tu, tunatembea kila mikoani, upo tayari au upo tayari?
Ah, niko tayari, kikubwa kazi tu.
Kuna asilimia kubwa sana wa madensa wa Tanzania. Ah, bwana, mimi nikitembea na msanii nitakuwa bwana na bwana sana, bwana niwe peke yangu. Wewe kama wewe unazungumzia vipi?
Yaani
Labda msanii bwana nataka nikudm bwana, afu anakushika kichwa bwana. Bwana ukiwa naye mbali mbali bwana, bora upumzike, wewe unapiga
kwamba yani msanii akini DM
afu mwisho kushika sikio bwana, achana naye bwana, zitakuja nyingi. Au utaenda na upepo wa msanii?
Ndio, na upepo wa msanii tu.
Okay. Kitu ambacho nahitaji kufahamu cha mwisho zaidi, sababu kama vitatu vya mwisho. Cha kwanza, upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Unaficha. Meneja anaficha bwana.
Hapana, sipo kwenye mahusiano kwa sasa bado, muda bado.
Ishatokea labda mdau akaja kuambia unasikia mwanangu bwana, sasa hii bwana inabidi umilikiwe na mama mshangazi. Ishakutokea? Makuzi makuzi lakini.
Ah, hapana kabisa.
Lakini mkoja hujawahi kuwa kwenye mahusiano, ushawahi?
Sijawahi kwa mwaka huu na mwaka jana sijawahi.
Kwa maana yake hujawahi kushiriki jambo lolote tu mwaka huu na mwaka jana.
Eh, yani tangu nianze project zangu za kudance. Hayo mambo
Kwa maana yake mtu atakuja kwenye mahusiano ajipange kweli kweli.
Ajipange kwa kweli.
Ushauri ajipange kivipi?
Naam.
Ajipange kweli kweli yani.
Eh, yani ajipange haswa.
Ajipange kweli kweli.
Ndio.
Mechi mechini.
Kwa kweli.
Unamuua shingo shingo.
Kabisa.
E bwana, ndugu yangu ana dance hapo anaua vibaya sana. Mtaona nadhani mnamuona clip zake zinasambaa sana. Nimeweza kufanya mahojiano mawili matatu. Na kuna baadhi ambao watu meneja anacheka wewe nkanganga. Nimefanya naye mahojiano mawili matatu. Kifupi nimefurahi. Na yani kifupi nimefurahi sana. Maana kuna watu ambao hivi katika comment ambazo za watu wengi sana wanapenda sana kukupa hongera, kitu gani ambacho wanapenda sana kukushauri?
Wanapenda kunishauri sana sana upande wa kucreate vitu vipya zaidi, yani create vitu more, yani hivyo ndo napenda kunishauri sana kuhusu hilo ili tuendelee kutoa kazi mpya yani.
Okay, ukiingia DM hapo kwamba ukiingia kwenye post kwenye account yako ya TikTok, kitu gani ambacho clip gani ambayo haijaenda sana, yani clip yako ambayo viewers wake ni wachache ni ipi?
Ah, viewers yenye viewers wachache.
Ambao umepost siku tatu.
Kuna nyimbo ya msanii fulani hivi wa Nigeria nimeidance pale chini kidogo no ili kidogo ili na viewers wachache.
Viewers wachache.
Yeah.
Okay. Kwamba viewers kama wangapi wachache kwa upande wako?
30,000 kama sikosei.
Sasa viewers wachache ndugu yangu, 30,000 uangalia ujue.
Na wachache kwangu mimi nishazoea maybe laki kwa siku.
Laki kwa siku. Kwa maana ikipungua pungua kwenye laki 50,000 hivi.
Yeah, kwa siku.
Kwa clip leo umepost clip?
Ah, leo sijapost.
Jana?
Kabisa. Jana nilipost ndio.
Ambao ukiangalia sasa hivi na ngapi hapo? Hebu tuangalie.
Inawezekana 50,000.
Meneja mtu yeye bwana. Bwana tunamfuatilia sana mtandaoni ndugu ya meneja yupo vizuri, meneja akasikia mambo ya watoto wazuri anacheka anageuza nanili. Meneja akawa bosi huyo. Tuonyeshe meneja hapo. Meneja mzee wa Totos anatikisa kichwa. Meneja akapoa na meno hadi adhabu, mnyamwenga cheni kama zote. Sio kama hii ya kwangu garasa. Ipime uone kama garasa wewe. Clip ya mwisho kabisa kuiposti. Hapo chini sana network. Account yako ina miaka mingapi sasa?
Ina mwaka mmoja na mwezi kama siku.
Mwaka mmoja mwezi ya watu 400,000 na?
Yeah.
Au AI ndio imepeleka?
AI, of course AI.
Hivi AI imeanza mwaka jana?
Mwaka jana mwishoni pale ndio ilipamba moto.
Kwamba kabla AI kuna followers wangapi?
Kama 200,000 hivi.
Kwa 200,000 nzima kwa mafanikio.
Ndio.
Mashavu napata sasa hivi.
Sana.
Ambapo shavu lako la kwanza kabisa mshindo mkubwa shilingi ngapi?
Nilishinda 300,000.
300,000 ni mashindano?
Ndio, ilikuwa mashindano.
Ilikuwa wapi?
Pale mitaa ya Victoria Bangbet.
Bangbet wapi? Wengine hapa juu, mimi napajua before, naipajua. Wewe ni maeneo gani?
Kama unaelekea Tegeta hivi ya mitaa.
Ah, pa apartment za Victoria pale.
Ndio.
Ilikuwa mashindano ya chuo?
Ah, hapana, ilikuwa mashindano ya ma content creators tu.
Umejisajili?
Nijisajili ndio.
Okay. Posti ya mwisho kabisa hapo tunaangalia. Ah, kweli ndugu yangu mpaka M milioni 3.4 hatari. Posti ya jana iko wapi hiyo? Okay. Teach Gang hatari sana mwanangu. Bwana kina Chino kipaji ki hapa. Onyesheni mfano kusapotiana Tanzania. Ndio hii. Okay. Okay, sawa. 37. Hongera sana ndugu yangu, hongera. Meneja kwa wapi simuoni? Ndio huyo huko?
Ndio huyu hapa.
Ah, meneja hii wapi ilikuwa?
Hapa tulikuwa Aga Khan Hospital huko.
Ah, sio Aga Khan. Kwa hiyo mnatokaga hapa mnaenda kule kufanya location nini?
Yeah.
Mna vipaji wewe bwana, kuna vipaji aisee. Okay, sawa. Sahihi. E bwana, tulikuwa na mwanangu hapa. E bwana, kwanza ukiambiwa umzungumzie Video Boy unamzungumzia vipi?
Na Video Boy mshikaji fulani hivi.
Kabla ya kuonana leo kwenye mtandao ni
Nilikuwa nasikia sikia maana website yake pia si anaposti nyimbo kwa. Nilikuwa na download sana audio kutoka kwake.
Unasikia tu videoboy.com.
Yeah.
Baba JJ.
Ndio.
Muziki wa Singeli unaongelea vipi muziki wa Singeli?
Muziki wa Singeli automatically kwa nchi za nje unaiwakilisha sana Tanzania, kwa hiyo ni muziki mzuri pia.
Msanii gani wa Bongo Flava ambaye unamkubali sana?
Bongo Flava. Automatically na wakubali wote wasanii wa Bongo Flava. Ila anayemkubali zaidi Mondi, Diamond yani.
Mondi, Diamond, Mbosso.
Yeah. Mbosso naye hivyo yani automatically nakubali wote. Kuna Dulla Makabila.
Dulla Makabila. Hebu naomba simu tumpigie Dula kidogo. Bwana namuuliza wanajua nakufahamu. Dula ndugu yangu wewe. Ah, tajiri wewe, ushangaa kukotesha hapa. Namcheki kidogo Dulla Makabila bwana, ndugu yangu, kaka yangu huyo. Angalia huko director yangu wa maana kabisa. Nampigia Dulla Makabila. Anaitwa Dulla Makabila. Wanamkubali sana Dula.
Sana.
Sasa huyu jamaa mbunifu Dula, Dula. Ah! Ndio maana nakwambia King of Singeli.
The number you're calling.
Bize sana ndugu yangu. Bize sana. Mama mwisho nimeongea naye jana jana. Kamba leo sio anaelekea wapi leo. Yupo bize. Dulla Makabila bwana, sema salamu zako atazipata. Hebu mzungumzie sekunde kadhaa Dulla Makabila.
Ah, Dulla Makabila kwenye upande wa utunzi wa Singeli yuko vizuri sana, anajua kwenda na upepo.
Anajua.
Anajua sana yani. Yaani akiachia nyimbo kweli
inaenda. Kwa hiyo usema kwenye uandiki upo vizuri. Kwa hiyo useme kwenye upande wa muziki wa Singeli ndo namba moja.
Na uandishi uko vizuri. Ya, ndo namba moja huyo.
Hujawahi kufanya challenge nyimbo yake yote?
Ah, sijawahi.
Lakini kwamba yupo siku moja utafanya naye, utaona kwamba mtafanya contact afu utafanya challenge.
Kabisa.
Kamera yangu iangalie pale, nauliza maswali matatu. Swali la kwanza, changamoto gani ambayo huipendi katika maisha yako mtu akufanyie?
Automatically unafiki. Yaani mtu sipendi watu wanafiki kweli. Yaani kama umekuja tufanye kazi iwe hivyo, yaani uwe serious kusema kweli, usiwe mnafiki katika kazi yani. Ya ndio changamoto.
Kitu cha pili, kitu gani ambacho hukipendi katika mahusiano?
Kitu ambacho sikipendi kwenye mahusiano, uongo uongo yani uwe mkweli, uwe na mapenzi ya dhati hivyo yani. Ya ndio hicho.
Kitu cha tatu kabisa, kitu gani huwezi kusahau katika maisha yako? Yaani ukikumbuka unaweza ukalia kabisa.
Kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha. Nakumbuka nilikuwa darasa la tatu kama sikosei.
Shule gani?
Green Star hiyo hiyo.
Mwanza.
Kama.
Kama okay.
Ya. Nilikuwa nafanya mtihani bwana. Katika kufanya mtihani nikawa mwisho kwenye upande wa kumaliza. Sasa nikajiuliza huu mtihani nitafaulu kweli? Na huyo mwalimu ambaye anatufundisha alikuwa mkali balaa.
Hatari.
Ah, anapiga fimbo.
Somo gani? Somo gani?
Ilikuwa ni mase.
Mase.
Watu wote wamekusanya, mimi bado. Nikasimamiwa pale then mtihani nikamaliza vizuri akakusanya. Sasa katika kurudisha akawa anaita majina from top to loser. Katika kuita mimi nashangaa siitwi. Ikabaki mitihani miwili. Kuna mmoja alikuwa na 0 Sasa nikajiuliza, hivi na mimi nitakuwa nina zero kweli?
Mase huo.
Mase hiyo. Mase unajua ilivyo mase.
Ilikuwa English medium au ndo shule zetu hizi za kutufaulisha zaidi?
Ilikuwa English medium hiyo. Hizi shule zetu sijapitieko. Kwa katika kugawa mitihani sikabaki mitihani miwili, hapo nina pressure balaa. Maana fimbo zilikuwa nyingi pale mbele. Ghafla nashangaa, mpigeni makofi fulani. Nimepata 100 ya mase, sio mchezo.
Kwa hiyo hujategemea kabisa, ukajua umepata zero, umezungusha.
Sikuwahi kutegemea yani.
Ndio kitu ambacho huwezi kukisahau.
Siwezi kusahau hicho. Mase 100. Ah.
Chuo shakutokea umepiga 100 kweli?
Wapi?
Chuo shakupiga 100 kweli?
Chuoni hapa? Ah, bado.
Ndoto hiyo.
Ndoto.
Bwana Wisha Boy VD videoboy.com Baba JJ Hara.